Ever faithful, ever sure. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. I will not forget you all my days. In every situation, you have never failed. God of yesterday, God of today, God of tomorrow, you're still the same. My very present help in the time of need. In every situation, you have never failed. God of heaven and the earth, God of the armies of Israel, I will never forget you. You have never failed. Yeah. The Lord strong, mighty in battle, my very present help in the time of need. You have been so good to me. Every moment, every hour. Never, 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 never fail.
God of yesterday, God of today, my God of tomorrow, you're still the same. My very present help in time of need. Oh, I will not forget you all my days.
Nawasalimu nyote katika jina la Yesu. Ningependa tuwakaribisheni katika ibada hii ya Kiswahili hapa PEFA Gikomba, na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, sifa zote ni zako, wastahili utukufu na heshima. Tunaomba uende nasi katika ibada hii tangia mwanzo mpaka mwisho, na tuone mkono wako katika hali zozote tunazopitia. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Makofi kwa Yesu. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu, imba karibu.
Mimi nasafiri duniani,
Pa kupumzika sipaoni.
Nilalapo
Nilalapo niwe karibu na wewe, karibu zaidi, Mungu wangu.
Na kwa nguvu zangu nikusifu, mwamba uwe maji ya wokovu. Mashakani,
Mashakani niwe karibu na wewe, karibu zaidi, Mungu wangu.
Na nyumbani mwa juu Baba yangu, zikikoma hapa siku zangu, kwa furaha,
Kwa furaha niwe pamoja na wewe, karibu kabisa, Mungu wangu.
Na kwa furaha,
Kwa furaha niwe pamoja na wewe, karibu kabisa, Mungu wangu.
Makofi kwa Yesu. Hakuna silaha yeyote iliyotungwa dhidi yetu itakayofaulu. Amen. Amen.
Zimetatuliwa, dhiki yote, machozi yote yamefutwa. Amen. Maana Bwana wa majeshi ndiye anatupigania, anatushindia kila vita, anatupunguzia machozi yetu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Tunamuinua Bwana wa majeshi maana ametupigania vita. Amen. E Bwana,
Bwana wa majeshi leo
uinuliwe.
E Bwana uinuliwe, E Mungu uinuliwe, uinuliwe.
Oh, e Bwana,
Bwana wa majeshi leo
uinuliwe.
E Baba uinuliwe, E Mungu uinuliwe, uinuliwe.
Uliyetupenda kwanza uinuliwe. E Bwana uinuliwe. E Mungu uinuliwe, uinuliwe. Oh, unayeshinda vita uinuliwe. E Bwana uinuliwe. E Mungu uinuliwe, uinuliwe. E Bwana,
Bwana wa majeshi leo
oh, juu, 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 juu zaidi. Uinuliwe.
Uinuliwe, uinuliwe.
Oh, e Bwana,
Bwana wa majeshi leo
uinuliwe.
E Bwana uinuliwe, E Mungu uinuliwe, uinuliwe.
Inua Yesu juu, maana anastahili ainuliwe kila wakati. Maishani mwetu ainuliwe, maana ametushindania vita. Amen. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. E Bwana,
Bwana wa majeshi leo
uinuliwe.
E Baba
Uinuliwe. E Mungu uinuliwe. Uinuliwe. Oh, e Bwana,
Bwana wa majeshi leo
juu, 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 juu zaidi.
Uinuliwe, uinuliwe.
Makofi kwa Yesu. Haya, cheza, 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 cheza. E Bwana,
Bwana wa majeshi leo uinuliwe, E Baba
uinuliwe. Uinuliwe. E Mungu uinuliwe. Uinuliwe. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Ainuliwe. Maana ametushindania vita, silaha zote zilizotumwa dhidi yetu amezifuta zote, ametushindia vita, maana yeye ndiye Jehova Nisi, yeye ndiye Jehova Rafa, anayetuponya, atufutaye machozi. Ni Mungu aliye mbinguni anayejibu maombi, ametukuka. Amen. We worship you, Lord. We magnify you, Lord, because there is no other God but you, Lord. Tunainua mikono yetu tukisema, e Bwana, katuokoa kutoka mautini. Tunasema, e Bwana, tunakiri uwezo
Bwana katuokoa kutoka mautini.
katuokoa kutoka mautini. Bwana tunasema
Tunasema e Bwana, tunakiri uwezo wako.
tunakiri,
Wewe watosha.
Bwana tunainua,
Tunainua mikono yetu tukisema, e Bwana katuokoa kutoka mautini.
tukisema katuokoa kutoka mauti. Bwana tunasema
Tunasema e Bwana, tunakiri uwezo wako.
tunakiri,
Wewe watosha.
watosha, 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 watosha. Bwana wewe watosha, wewe watosha, imba watosha,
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 katika kila hali watosha, machozi yetu unafuta, watosha, oh, watosha, watosha, unatosha kwa vyote.
watosha, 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 watosha. Bwana wewe watosha, wewe watosha.
Bwana unatosha katika hali zote, unatosha kwa machozi yetu, unatosha kwa hali zetu tunazoyapitia, unatosha kwa janga hii iliyotukumba Jehova. There is no other God but you, Lord. Tutatafuta kote lakini hatutapata mwingine ila wewe Jehova, ambaye unatosha katika kila hali, unasamehe, you redeem, you deliver Jehovah. There is no other God but you, Lord. You are enough in every situation. You are big, oh Lord. There is no other God but you. You are the Almighty God. There is no other God but you, Lord. Watosha, watosha, Bwana wewe watosha, wewe watosha, unatosha,
Watosha,
unatosha,
watosha,
unatosha,
watosha, watosha,
watosha.
watosha, watosha, Bwana wewe watosha, wewe watosha.
Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu.
Bwana asifiwe sana. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyinyi wote kwa kuungana nasi katika ibada zetu, na pia ningependa kuwashukuru sana wale ambao wote mmekuwa mkitoa sadaka zenyu na zaka. Bwana awabariki sana.
Na kwa wale ambao pia hawajaweza, tunaomba kwamba Mungu atawakumbuka na atawapatia ili mkaweze kuwa na kitu ya kutoa katika nyumba yake. Na tuko na love basket ambayo tunapatia wale ambao zile jamii ambazo zinahitaji mbalimbali. Kwa hivyo love basket yetu iko na options mbili. Kuna option ya 500 na pia kuna option ya shilingi 1000. Na unapotoa any of the option inapatia jamii unga, mafuta, sabuni na hata cereals kama maharagwe na ndengu. Kwa hivyo tunawatia moyo nyinyi wote mkaweze kutoa, na nambari yetu ya M-Pesa for the love basket ni 0701160600. Kwa watu ambao wangependa kuparticipate katika love basket, unaweza toa M-Pesa kupitia nambari 0701160600. Kwa tithes na kwa sadaka zetu tunaweza kutoa kupitia nambari ambazo zinatokea kwa screen yako. Unaweza kutoa kupitia hizo nambari. Bwana awabariki sana na awazidishie baraka zake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru vile umekuwa mwaminifu kwetu. Siku baada ya nyingine, Mungu umekutana na mahitaji yetu, umetupatia riziki yetu ya kila siku, na tunachukua nafasi hii Bwana kusema ni asante kwa uaminifu wako. Tunaomba ya kwamba Mungu utatuzidishia baraka zako na utazidi kupanua mipaka yetu, utatupatia maarifa na uwezo wa kutengeneza mali kulingana na neno lako ambao Mungu umesema kwamba ni wewe ambao unatupatia uwezo wa kutengeneza mali. Hivyo Bwana, tunaomba wakati huu hata ambao unaonekana ni wakati mgumu, ya kwamba utatupatia huo uwezo na utatusaidia hata biashara zetu zikapanuke na zikaendelee kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa jamii zote ambazo ziko na shida wakati huu, ziko na changamoto mbalimbali. Bwana, tunawaombea wote, ukakutane na mahitaji yao, ukawapatie riziki yao ya kila siku, na ukatuguze sisi wote tuwe wa baraka moja kwa mwingine kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunasema ni asante kwa sababu ya uaminifu wako, na tunashukuru ni kwa sababu Mungu utazidi kukutana na mahitaji yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Bwana awabariki sana na awazidishie baraka. Amen.
Nawakaribisha nyote katika ibada hii ya siku ya leo. Bwana ni mwaminifu na Bwana ni mwema, na kila wakati ataitwa Mungu aishie milele. Kwa hivyo natumai uko mzima na mpaka wakati huu Bwana amekuhifadhi. Wacha tuombe hata tunaposhiriki neno kwa pamoja katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neno ambao umeandaa siku ya leo kwa ajili yetu. Na Bwana, ninaposhiriki naomba ukanitumie kama chombo ili Bwana ikawe baraka katika maisha yetu kwa utukufu wa jina lako. Nakabidhi msikizaji wangu siku ya leo mikononi mwako. Bwana, kanene katika lugha na katika njia rahisi ambao sisi sote tutaelewa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Nataka tusome kitabu cha Waibrania mlango ama sura ya 4 mstari mdogo wa 14 hadi 16. Waibrania mlango wa 4 mstari wa 14 hadi 16. Nitasoma katika jina la Yesu. Na pia kama uko na Biblia yako ni vizuri ukisoma pamoja nami, ndiposa uweze kufahamu ya kwamba ni kweli kila ambacho ninasoma ndio unasikiza. Kwa hivyo kama uko na Biblia yako tunaweza kusoma pamoja Waibrania mlango wa 4 mstari wa 14 hadi 16. Na Biblia inasema hivi: basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungano ama maungamo yetu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Aya mstari wa 16, basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Nataka tu kushiriki neno ambao Bwana ameweka moyoni mwangu, kushikilia kukiri kwetu, kushikilia, holding fast our confession. Najua Kiswahili iko na maana tofauti. Kuna wale wanasema maungamo yetu, lakini mimi ningependa kusema kushikilia kukiri kwetu, kila ambacho tunakiri. Na nikajaribu kuangalia maana ya kukiri ama maungamo vile Biblia inavyosema, na nikaona kwamba ni kutangaza wazi imani yetu, kila ambacho unaamini. It is a declaration, a public declaration of your faith. Kila ambacho unaamini unaitangaza wazi, unaiweka wazi, ndiposa watu wengine waweze kuona kila ambacho unaamini. Na pia ile kukiri inaweza kuwa ni kutambua dhambi ama makosa, kukubali dhambi ama makosa ambao umetenda. Kwa Kiingereza, acknowledgement of one sin or wrong. Kila ambacho umefanya ambao ni mbaya unakubali. Kuna watu wengi wakifanya makosa mara nyingi wanasema sio mimi, kama niko na watoto ambao ni wadogo wanakuwa, na saa zingine wanafanya kitu na unauliza nani aliyefanya? Kila mmoja anasema sio mimi, sio mimi, sio mimi, kwa sababu hawataki kukubali ya kwamba ni yeye aliyefanya. Kwa hivyo wakati ambapo tunakiri, kwa maneno mengine tunakubali makosa tuliyotenda. Na pia inaweza kuwa ni imani, faith, confessing your faith, kuamini na kukubaliana na imani yako. Nimetembea katika mji wa Nairobi na nimeona kuna watu wengi ambao hawajali labda makanisani mwao ama katika dini zao, wao ni wale wa kuvaa sare ambazo ni ndefu, wa kuachilia nywele refu, kufunga vitambaa. Kwa hivyo hawana ile hali ya kuogopa, lakini wanaitangaza hadharani, wanakiri ya kwamba hiyo ndio wanaamini, na kwa hivyo hauwezi kuondoa katika hiyo imani. Kwa maneno mengine, wanakiri kile ama wanashikilia kile ambacho wanakiri. Na kwa hivyo mpendwa, sijui unakiri nini katika maisha yako, kwa sababu kwa Kiingereza kuna msemo inasema chochote unachokiri ndicho unachopata. Kama umezoea kukiri kitu fulani katika maisha, polepole unapata kwamba ndio unapata katika maisha yako. Kwa hivyo ninazungumzia kushikilia kile unachokiri, kile unachoamini, kile unachotumainia katika maisha. Kuna mfano watu ambao wanakiri. Mfano inaweza kuwa mtu amefanya dhambi, amefanya makosa, alafu unaenda kwa mchungaji wako unamwambia, Mchungaji, nimefanya kitu fulani, niombee msamaha kwa Mungu. Kama vile nimeona watu wakiendea wale wakubwa wa dini alafu wanaombea toba. Hiyo inaweza kuwa ni maana ya kukiri. Na pia unaweza kushiriki siri ya ndani na rafiki yako yule ambao unamwamini. Ilikuwa ni makosa uliyotenda ama ilikuwa ni siri ambayo hutaki watu wengine wajue, that one can be a confession. Na pia unaweza kusimama kidete, Waswahili wanasema unasimama kwa kile ambacho unaamini. Labda mtu anajaribu kukutoa kwa kitu fulani unayeamini, lakini unasema hapana, sio hivyo, ni vile unavyoamini. Unaweza sikia mtu anazungumza vibaya kuhusu mtu fulani ambao unamjua, anasema vitu ambazo sio za kweli kumhusu, lakini we kwa sababu unamjua unasema hapana, huyo mtu ninamjua kwa sababu ya hivi na vile vingine. So you are holding fast to your faith, kile ambacho unaamini, umeshikilia kile ambacho unaamini. Na kwa hivyo mwandishi wa Waibrania anapotuzungumzia kushikilia kile ambacho tunaamini, kuna mambo manne ambazo anazungumzia. Why should we hold fast our confession? Ni kwa nini tushikilie kile ambacho tunakiri? Jambo la kwanza, ukisoma mahali ambapo tumesoma katika mstari wa 14, ni ya kwamba tuko na kuhani mkuu. We have a high priest, kuhani mkuu. Na huyu kuhani mkuu ni nani? Mtu anaweza kuuliza. Kuhani mkuu sio mwingine bali ni Yesu Kristo. Kwa sababu katika mstari wa 14 inasema, basi tunayo kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, na yeye ni Yesu mwana wa Mungu. Yesu ndiye kuhani wetu. Yeye ndiye mtetezi wetu. Na Biblia inazungumza inasema alikufa akafufuka, hayupo tena kaburini. Na kama hangelifufuka, basi kuhubiri kwetu ingelikuwa ni bure. Paulo anasema ya kwamba kukiri kwetu kwa Yesu Kristo ama kumtangaza, kumhubiri, ni kwa sababu alikufa na akafufuka. Na wapendwa, huyu ndiye kuhani ambaye tunayemwamini. Wengine wameamini kwa watu, wanadamu, na wamepata kukiri kwao inaenda makosa. Kuna wale wameamini wakubwa wa dini, wameamini watumishi wenzao, na mara nyingi wanafanya makosa kwa sababu labda tumaini lao lilikuwa kwa huyo kuhani. Lakini tunaposhikilia kukiri kwetu ni kama kusema ya kwamba tunaye kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema alienda kutuandalia makao kule mbinguni. Alitoka hapa duniani kwenda kutuandalia makao. Hayupo tena kaburini. Kwa hivyo tunaweza kumwamini na tunaweza kumtumainia kwa sababu yeye ndiye kuhani mkuu. Kazi ya kuhani ni kusimama kati ya wanadamu na Mungu. Kumbuka wakati ambapo haungeweza kujiokoa, haungeweza kujisaidia, lakini kukawa na mmoja ambaye aliitwa Yesu Kristo. Akaja akapitia mateso, akamwaga damu, sio kwa ajili ya mtu mwingine, lakini kwa ajili yetu. Na huyo ndio kuhani ambaye tunayemwamini. He is our high priest. Na jambo la pili, huyu kuhani, he understands our struggles and our weakness. Anaelewa zile vitu ambazo tunang'ang'ana nazo, na pia anaelewa udhaifu wetu. Sisi tunaweza kosa kuelewa udhaifu wako kama mwanadamu. Tunaweza kosa kuelewa changamoto ambazo unapitia kama mwanadamu. Wakati kama huu wa COVID ama wa hii ugonjwa ambao tunapitia, wengi wanaweza kupuuza ama wanaweza kukosa kukuelewa kila ambacho unapitia, lakini kunaye kuhani mkuu ambaye anaelewa udhaifu na changamoto ambazo unapitia. Ukisoma mstari wa 15 inazungumzia ya kwamba huyu kuhani mkuu anaweza kushiriki pamoja nawe katika udhaifu wako. Wengi wamepitia changamoto za udhaifu. Kuna zile unaweza kutangaza, unaweza kusema hadharani, lakini kuna zile ambazo hata we mwenyewe unaogopa kuzizungumza, lakini kuna kuhani ambaye anazielewa. Unapomzungumzia anaweza kakusaidia katika hiyo udhaifu na anaweza kakusaidia utoke na kushinda hayo ambayo unapitia. Inaweza kuwa hata ni shida ya kifedha, inaweza kuwa hata ni udhaifu wa kijamii, inaweza kuwa ni udhaifu wa kihisia, lakini wakati ambapo una kuhani mkuu ambao unamshirikisha katika hiyo udhaifu, anaweza kukusaidia. We have a high priest who understands our struggles and our weakness. Jambo la tatu, kwa nini tushikilie ile kukiri kwetu ama imani yetu, ni ya kwamba tuko na kuhani mkuu ambaye alishinda majaribu yote. We have a high priest who overcame all kinds of temptation. Alishinda majaribu yote. Unaposoma katika mstari wa 15, Biblia inazungumza na kusema ya kwamba yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote. Kama ni hali ya fedha, alijaribiwa. Kama ni hali ya njaa, alijaribiwa. Kama ni hali ya upweke, alijaribiwa. Kama ni hali ya tumaini, alijaribiwa. Shetani alimjaribu katika maeneo yote, kwa sababu huyu kuhani ndiye ndiposa kuwe kuhani aliweza kujaribiwa. Lakini kitu moja na nizungumzia katika hiyo mstari ni ya kwamba alishinda majaribu yote. Kwa hivyo mpendwa, kila ambacho unapitia saa hii si ati huwezi kuishinda. Unaweza kushinda kwa sababu kuhani wetu mkuu aliweza kuishinda. Our great high priest was tempted and he overcame. Na kila ambacho unapitia ni ya muda, haitakawia. Kuhani mkuu aliweza kushinda, na kama alishinda, utashinda. Kama aliweza kumshinda mwovu shetani, utashinda. Na ninakupatia tumaini ya kwamba kuhani wetu mkuu yeye ni mshindi. Na kama sisi tunafuata kuhani mkuu, basi sisi ni zaidi ya washindi. Utashinda katika jina la Yesu. Usiogope yale mambo unayopitia. Usianze kuona ni kama unakubaliana na zile vitu ambazo unapitia, kwa sababu kuhani wetu mkuu alishinda. Nawe jipe moyo, jipe ujasiri ya kwamba pia mimi nitaweza kushinda. I will overcome because the great high priest overcame. Jambo la nne katika mstari wa 15 pia, kuhani wetu mkuu hakutenda dhambi. Ingawaje alidharibiwa, lakini hakufanya dhambi. Kwa hivyo tunaweza kumtumainia huyu kuhani mkuu asiyetenda dhambi. Tunaposhikilia kukiri kwetu, tunashikilia kuhani mkuu ambaye hana dhambi. Na nimeanza na kusema ya kwamba kuna watu wanategemea wanadamu.
Kuna watu wanakiri sana uwezo wa wanadamu, wanasahau uwezo wake Mungu. Kama vile nimesikia watu wakianguka katika dhambi, na ni watu ambao wanajiita wakuu katika hali ya kiroho. Alafu unakaa chini unaanza kujiuliza ilikuwa namna gani? Na niko hapa kusema kwamba inawezekana. Kwa sababu gani? Hao ni wanadamu. Lakini kuhani wetu mkuu yeye hatendi dhambi. Kwa hivyo tunaweza kushikilia, tunaweza kumwamini na kumtumaini kwa sababu yeye hatendi dhambi. Na kwa hivyo tunaposhikilia kukiri kwetu, tunashikilia imani ya kwamba tunaye Mungu ambaye hatendi dhambi. Je, tutafanya namna gani ili tuweze kushikilia? Jambo la kwanza, tuje kwake kwa ujasiri. Tuje kwake kama tuko na ujasiri. Usiwe Mkristo mlegevu. Usiwe Mkristo wa kukubaliana. Usiwe Mkristo ambaye leo uko baridi, kesho uko moto. Biblia inasema hao ni vuguvugu, hauna msimamo. Lakini wakati unakuja kwake Kristo, amini ya kwamba yeye amekusamehe na wewe ni mtoto wake. Amini ya kwamba wakati unakuja kwake kwa ujasiri, kama vile kama uko na watoto nyumbani, kila wakati wanapokuona ukija, hata kama wao ni wachafu, mzazi mzuri huwakumbatia. Huyo ndio Mungu wetu. Mungu wetu wakati ambapo tuko wachafu, atufukuzi, atuambie endeni, ama atupigi kwa mawe, lakini kila wakati yeye huweka mikono yake tayari kutukubali na kutupokea. Wakati huu kuna mambo inakusumbua katika mawazo, kuna vitu unasumbuka nazo na unajiuliza, je, nikimkimbilia huyu Mungu nitaweza kupokelewa? Ama unajiuliza, wakati ambapo nitamkimbilia Yesu, je, atanipokea? Niko na habari njema. Yesu atakukumbatia na atakukubali tena. Tushikilie kile ambacho tunakiri. Ni kwa sababu gani? Jambo la kwanza, atatupatia neema yake. We shall receive his grace. Unapomkimbilia na kumwendea kwa ujasiri, ni kama unakimbilia neema ya Yesu Kristo. Unapomkimbilia pia ni kama kukimbilia rehema, rehema zake Yesu Kristo. Yesu anatupa rehema na yeye pia anatupa neema. Na jambo la tatu, tunapomkimbilia kwa ujasiri ni kumkubali ama kuamini ya kwamba yeye hatatupungukia wala hatatuacha. Ndiyo, tumewachwa na mambo mengi, tumewachwa na biashara, kuna wale wamefutwa kazi, kuna wale wamepoteza nyumba zao, kuna wale ambao vitu zimeenda zikawa ni ngumu, zikatoka kwa urahisi zikawa ni ngumu zaidi. Lakini tunapomkimbilia kwa ujasiri, inasema Biblia ya kwamba hatatuacha wala hatatupungukia. Wakati wa giza, Yesu yupo pamoja nasi. Wakati wa furaha, huyu kuhani mkuu bado apo pamoja nasi. Kwa hivyo huyu ndio tunaweza kumwamini na kumshikilia, kwa sababu hatatuacha wala hatatupungukia. Mpendwa, sijui Mungu amekuzungumzia nini siku ya leo, lakini wakati ambapo umeshikilia kile ambacho unaamini, usianze kukubaliana na vile adui shetani anakuzungumzia. Anakuambia sasa, angalia, hauwezi hata kuombea ugonjwa ikapona. Anakuzungumzia, anakuambia sasa umefutwa kazi, anza kuachana na mambo ya Mungu, Ingia katika uganga na uchawi, wacha kusikia hiyo sauti. Shikilia imani, kwa sababu huyu Mungu hatakuacha wala hatakupungukia. Wengine pia mambo imeendelea kama magumu, na sasa wanafikiria vile wanaweza kuua watoto wao, kama vile nilivyoona katika runinga, kuna mama ameua mtoto wake kwa sababu ya shida. Usifanye kitu ambacho kinamchukiza Mungu. Shikilia kile ambacho unaamini, shikilia kile ambacho unakiri, na Bwana atakupa ushindi wakati utakapofika. Bwana akubariki. Wacha tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Bwana, hata tunapoendelea kushikilia kile ambacho tunaamini, tunaamini ya kwamba Mungu utatupatia neema ya kuendelea. Tunaamini ya kwamba hata tulipotenda dhambi utatupatia rehema. Baba, ninakabidhi huyu mpendwa mikononi mwako, kamkumbuke, kamtembelee. Bwana, ni asante kwa sababu unamuondoa katika hali ya kujihurumia na unampatia ujasiri wa kuja kwako. Asante Bwana. Tukiwa katika hiyo hali, labda wewe ni mtu ambao hujakiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ningependa tu uweze kurudia ili ombi nyuma yangu, na Bwana atakuokoa. Sio mimi ninayeokoa, bali ni Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa niliyotenda. Siku ya leo nimeokoka, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, amen. Bwana akubariki. Unaweza kuwasiliana ama kupiga namba yoyote ambayo unaona katika hapo chini katika runinga yako, na utabarikiwa, utaweza kusaidiwa. Kwa hivyo Bwana akubariki tunapoendelea kushikilia kile ambacho tunakiri. Amen. Amen.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Only you, only you, Jesus, El Shaddai,